Nakumbuka tuliingizwa hapa na Salimu Mnegero, tuliingia hapa kwa uhalali, na ninazungumza kwa dhati na sio kupotea. Mimi ni kama mtu wa tatu. Serikali ya Kitumbi ilituingiza hapa, tukawa tuko hapa polini, na ukatokea mgogoro baina ya Mkalamo na Kitumbi kuuzwa ekari 800. Sehemu hiyo sasa hivi imetolewa, imepewa mwekezaji, ina mgodi. Nafahamu mnaifahamu wenzangu bondeni huko. Cha ajabu sasa hivi wale wale walioleta hati walikuwa wanafikia kwangu mimi mtendaji, mwenyekiti wa ulinzi, karatasi wanazitoa kwangu, watu wanafikia kwangu, waliotangulia wananifahamu mimi, wengine wapo hapo. Si kwamba mimi ni mjuzi zaidi, wamenitumia kwamba nimetangulia huku kuwaomba wao kukaa huku polini kutafutia wanangu riziki. Ila cha ajabu sasa hivi walikuja mara ya awamu ya kwanza wakaweka rangi za hifadhi nyuma ya msitu Kidibo mpaka Mto Kwale. Mara ya pili wakaingia katikati mpaka kwenye boma la mzee Petro mpaka kwa Sele mpaka Maseyu, tuko wote na mwenyekiti wetu Mburushi. Sasa hivi wamezunguka elia yote. Cha ajabu cha kusikitisha, mimi najiuliza kwa nini juzi walitutumia sisi kuleta ramani tulumbane na kijiji jirani, tukipata homa za watoto hata kwenda kule tukanunue mseto inakuwa shida. Kumbe wao wana askari wa msitu, kwa nini watutumie sisi kule tulumbane na watu? Sasa hivi kule sisi hatufai na hatuna thamani, na ukienda kule maana hatufai kwa sababu tumewanyang'anya chakula chao mdomoni. Kwa hiyo naomba serikali, kama Magufuli anawatendea haki wenzetu wa Tanzania, naomba na sisi kama Watanzania tutendee haki.
Kwa jina naitwa Shabani Athmani Mwezemba na mimi ni mkazi wa huku huku kitongoji cha Lugala. Yamesemwa mengi na yamechangiwa mengi na yote ni mazuri, mimi siwezi kuongeza katika hilo. Kweli kwa ufupi, tulichangishwa jengo la shule katika kitongoji cha Lugala, kweli tulileta, na pia vile vile tumefunguliwa tawi la CCM pia tumeletewa na lipo, lakini tumeletewa wananchi ambao tunaishi katika kitongoji hiki hiki cha Lugala. Ninachotaka kukisema mimi, sitaki kwenda huko, wenzangu wote washachangia na yametosha. Ninachokizungumza mimi nasema hivi, leo tumekutana na tumetoa malalamiko yetu, na waandishi wa habari kama hivyo wanaandika hizi habari zinakwenda huko kwa wakubwa. Ninachokuombeni ndugu mwenyekiti, ama na uongozi pia, ni kulifuatilia swala hili, kwa sababu mwandishi wa habari ni kama mtumishi, tunamtuma atupelekee habari zetu kwa wakubwa. Lakini pia vile vile na sisi tutengeneze mwenyekiti wetu au uongozi wetu uzifuatilie huko kwa wakubwa, na pia vile vile baada ya kikao hiki tutengenezewe siku nyingine ya kukutana kujua kwamba mwenyekiti wetu au viongozi wetu baada ya kikao hiki kutoa malalamiko yetu, kuwaita watu hawa, kimetokea nini huko kwa wakubwa, kumejibiwa nini, tupate taarifa. Tusije tukaishia kwamba tumewaita waandishi wa habari, tumesema, tumelalamika, halafu ikawa kimya, hakuna kinachoendelea. Maanake itakuwa hatujafanya kitu. Lakini tukiwa na tarehe nyingine, mwezi mmoja baadaye au miezi miwili, tukutane tena kwa pamoja kuja kusikiliza kwamba wale waandishi wa habari, habari zimefika, lakini mwenyekiti wetu hizo habari huko kwa wakubwa wamesemaje, aidha kwa mbunge au kwa waziri wa maliasili na utalii au kwa wakubwa wowote, wanasemaje kuhusu sisi wananchi wa kitongoji cha Lugala. Yangu ni hayo mabwana.
Kwa jina naitwa Mdoe Mkia wa Kui. Kero kubwa ni huu unyanyasaji unavyotuonelea. Kwa kweli uongozi wa Kitumbi unatufanyia unyama, kwa sababu utumwa umefutwa, lakini wao bado wanatuweka kama vile kwenye kundi la utumwa.
Kwa sababu walitupokea hata zahanati tumechangisha hela huku kupeleka hela huko. Ile hela labda si wametuweka kwa sababu tu wanyama, wametuingizia watalii labda. Kwa sababu hela tuliotoa ni jasho letu, lakini leo wametugeuka kuwa huku hakuna watu. Lingine, japo tumepitwa na kumchagua, kama inawezekana tuletewe habari, tuletewe kituo haraka sana tumwandikishie na sisi tumchague, maana hapa hatuna kituo. Ni kama hapa sisi hata kupigwa mateke tupigwe, kwa sababu hatujachagua diwani, mbunge, mpaka kwa baba yetu Magufuli hatujamchagua. Maana kila siku tarehe zikifika hatupewi kituo, tarehe zikifika hatupewi kituo. Mpaka sasa hivi wengi hapa tuna simu tunatumia majina hata yake. Mimi natumia la mke wangu, ukitumia hela itatokea mke wangu nitumie tu, kwa sababu mimi niko kweli huko kuliko Hayo ni huzuni, sio kwa naongea nicheke, na huzuni kwa sababu naitwa jina la mke wangu. Hata watoto wakinitumia mbona ni mama, ambia bwana tuma tu bwana. Kwa hiyo leo mheshimiwa anachukua fomu, namwombea kila laheri, asiwe na kikwazo hata mpinzani yoyote, kwa sababu hata hapa kuna chawa za upinzani ndio ambazo zilileta kasoro kutia mkono mbaya hapa. Sio wakati wa kuchokozana huu, huu ni wakati wa kuonyeshana akili, lakini hawa wametutia mkono mbaya. Nawatakia kila laheri, kazi njema.